Bwana asifiwe. Twaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika Sabato ya leo maalum sana kwa ajili ya watoto. Na kanisa letu, kanisa la Waadventista wa Sabato, hutenga siku maalum kwa ajili ya watoto. Na mtunzi wa somo la siku ya leo anasema ziko sababu kubwa mbili ambazo kwa nini tuwe na sabato ya watoto. Moja, kutambua. Mbili, kuthamini kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na watoto ni washiriki hai wa kanisa la Mungu. Kwa hiyo mambo mawili, kutambua na kuthamini. Kama kanisa la Ushindi, nichukue nafasi hii kuwapongeza, maana mmetambua na mmethamini kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Kuna watu miongoni mwetu hapa hawatambui na hawathamini watoto. Pamoja na kwamba watoto wanaimba nyimbo nzuri, nyimbo za furaha, lakini hata hawasemi amina. Hawaonyeshi kuthamini, kutambua huduma yao. Sasa leo ni siku maalum tuonyeshe kutambua na kuthamini kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, kama wazazi usipotambua kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na ukaishia kuelewa kwamba watoto ni matokeo tu ya juhudi zetu sisi wazazi, hautahisi wajibu kwamba usipomtendea vyema mtoto unapaswa kuwajibika. Maana kama wewe ndo mwenye mamlaka ya mwisho kwa huyo mtoto, utawajibika kwa nani? Lakini utakapotambua kwamba watoto ni matokeo ya juhudi za wazazi kujumlisha Mungu, lazima hata katika malezi yetu utakuwa ukilitambua hilo. Na kama kanisa la Ushindi tumekuwa sehemu ya makanisa ulimwenguni kutambua na kuthamini watoto. Sina shaka na kutambua hivyo katika levo ya kanisa. Wasiwasi wangu upo katika levo ya familia. Na utagundua familia nyingi, wazazi wengi tumeshindwa kutambua kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tumedhani kwamba watoto ni matokeo ya juhudi za baba na mama ambao ndio wazazi katika sehemu yao ya faragha, na hiyo sehemu yao ya faragha matokeo yake tumepata watoto. Lakini nataka niwaambie wapendwa, habari ya watoto ni zaidi ya mahusiano ya wanandoa wanayokuwa nayo katika eneo lao la faragha. Na maana ikiwa hivyo peke yake, kuna watu wamekuwa na hayo mahusiano na hawana nini? Hawana nini? Hawana watoto. Na wengine wanakuwa nayo asubuhi, mchana, usiku, hakuna mtoto. Kwa nini? Yaani ikiwa tunapata watoto kama tu matokeo ya wanandoa kuwa na mahusiano yao katika sehemu yao ya faragha, kwa nini hawa hawana? Ndipo tunapokuja kugundua kwamba watoto ni zaidi ya juhudi za kibinadamu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tutakapolitambua hilo, tutajua kwamba tunawajibika. Hata katika malezi tunawajibika. Tunavyowahudumia watoto, tunajua tunawajibika, maana ni zaidi ya uwezo wetu wa kibinadamu. Kuna nguvu ya ziada, na hiyo nguvu ya ziada tunajua kuna namna ambavyo Mungu anatamani tuweze kuwalea watoto. Utakapokuwa na huo mtazamo, mzazi ulioko hapa, nataka niwaambie, utamshirikisha Mungu katika malezi na katika kumhudumia mtoto. Niwapongeze viongozi wa idara ya watoto katika kanisa la Ushindi Kwa kuratibu sabato nzuri ya watoto na wao wahisi kutambuliwa na kuthaminiwa kama sehemu ya kanisa, viongozi wa idara ya watoto, viongozi wa kanisa, wazee na mchungaji, Bwana awabariki sana. Na leo tutaangalia familia moja tunapoangalia habari ya watoto kama zawadi, tutaangalia familia moja ya Kiebrania. Nami basi mniruhusu kabla sijaenda mbali zaidi tuweze kupata ombi. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu muumbaji, asante sana kwa masaa haya ya asubuhi. Ninakuomba Baba uwe pamoja nasi katika ibada hii. Ifanye kuwa ibada ya pekee. Ifanye kuwa ibada ya utulivu. Ifanye kuwa ibada ya mguso, maana wewe u pamoja nasi kwa uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wote ambao tumefika katika ibada hii, tusaidie kubarikiwa kwa nyimbo, maombi na neno, vitoshe kutuvuta karibu zaidi na wewe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Katika kitabu cha Kutoka sura ya pili, nimesema watoto ni zawadi. Kama ambavyo mtunzi wa somo hili amezungumza, anasema watoto wanapaswa kutambuliwa na kuthaminiwa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Natamani tuangalie familia moja katika kitabu cha Kutoka sura ya pili. Na niwashukuru kwa uratibu mzuri na kunifanya nianze ibada hii mapema. Nami ninasema kwamba ikifika saa 6:21 ninawaruhusu sasa mnipige mawe. Lakini lengo langu sitamani kufika huko, maana mmenitendea wema nianze mapema ibada yangu. Pamoja na wito wa kupigwa mawe, najua hamtanipiga. Katika kitabu cha Kutoka sura ya pili tutaangalia familia moja ambayo ilipata zawadi kutoka kwa Mungu. Na hiyo zawadi ni mtoto kama sio watoto. Kitabu cha Kutoka sura ya pili, nitaanzia fungu la kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Lawi alikuwa ni mtoto wa Israel au mzee Yakobo. Sasa mtu mmoja ambaye jina lake halikutajwa akaenda akaoa binti mmoja, na yeye jina lake halikutajwa, wa nyumba ya Lawi. Nyumba ya Lawi. Wanaoana hawa katika koo, katika familia. Siko hapa kupromoti kuoa katika kabila lako, lakini wanaoana katika familia fulani wanayofahamiana. Sasa andiko linasema katika fungu la pili, fungu letu kuu kama ambavyo imesomwa, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nini? Nina wachache wanaofuatana nami. Akakipaka sifa na nini? Akamtia mtoto ndani yake. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Fungu la 5. Basi binti Farao akashuka aoge wapi? Asante sana. Naye akakiona kile kisafina katika maji, akamtuma mjakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nimwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijakazi akaenda akamwita mama yake mtoto.
Yule mtoto, binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Fungu la 10 na fungu la mwisho katika mafungu haya, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Tunaangalia familia ya mzee Imran, baba yake na Musa, na mke wake ambaye anaitwa Yokobed. Wote hawa walikuwa ni Walawi. Sasa sikiliza, wakati Musa anazaliwa, mtagundua kwamba kulikuwa na katazo, na wakati huu mfalme wa Misri Farao alitoa agizo watoto wa Kiebrania wote wa kiume waweze kuuawa. Kwa hiyo Musa anazaliwa katika nyakati ambazo watoto wa kiume waliuawa, na utagundua kwamba kabla Musa hajazaliwa alikuwa na watangulizi wake, alikuwa na Harun. Huenda Harun alizaliwa kabla ya tangazo la kuuawa. Baadaye akaja Miriam. Miriam kuzaliwa kwake huenda kulikuwa ni katikati ya tangazo la kuuawa watoto, lakini bahati nzuri alikuwa ni wa kike, na Farao hakuwa na kesi na watoto wa kike, alikuwa na kesi na watoto wa kiume. Musa anapozaliwa anazaliwa katika hiki kipindi, na fungu la pili linasema mama yake alipomtazama mtoto aliyezaliwa ni mzuri, akamficha. Najiuliza swali, maana leo kama mtoto ni mzuri utapenda kumexpose, utapenda aonekane, watu wamuone ni mzuri. Lakini huyu mama anajua hatari ya kumexpose mtoto wake, maana atakapomdhihirisha na kumwonyesha atauawa, na mtoto ni mzuri. Na hata kama angekuwa mbaya, thamani ya mtoto, uchungu wa mtoto kwa mzazi unapita hayo yote. Mzazi akamficha kwa miezi mitatu. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni asiuawe, maana anajua huyu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, si matokeo ya mahusiano yangu na mume wangu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nitamlinda kwa gharama yoyote, nitamlinda. Lakini pamoja na jitihada zake zote, andiko linasema na alipokuwa hawezi kumlinda, maana ziko nyakati huenda mtoto alikuwa akilia, mama akashtuka akasema, inabidi nitafute plan B. Na hii plan B nataka niwaambie haikuwa tu matokeo ya akili zake, alimshirikisha Mungu afanye nini. Ndiyo maana andiko linasema akatengeneza kisafina. Alipotengeneza kisafina katika namna ambayo akikiweka majini, maji hayawezi kupenyeza ndani ili yamwangamize mtoto. Anapokitengeneza kisafina kuokoa maisha ya huyu binti, ya huyu Musa, anakiweka mtoni, katika mto Nile, na huu mto ulisifika kuwa na mamba hatari. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ibrania sura ya 11, andiko linamtaja mke wa Amram, mama yake na Musa, kwamba kwa imani akamficha Musa pamoja na hatari ya mamba katika mto Nile, lakini kwa imani akamficha, na huenda alimwomba Mungu amsaidie. Nataka niwaambie wapendwa, masaa haya ya mchana, ulinzi wa watoto wetu uko mikononi mwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni zawadi kutoka kwake. Ni zawadi kutoka kwake. Usalama wa watoto uko mikononi mwa Mungu, na ndio maana kwa imani Yokobedi anamficha Musa ili asiuawe, asiangamize. Leo tuna wazazi ambao hawatambui watoto kama zawadi kutoka kwa Mungu, wanawaachilia tu watoto wako kwenye hatari ya kushambuliwa na kuangamizwa. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuwa tayari kuwaangamiza watoto wao wenyewe.
Watoto wao wenyewe. Utagundua tuna kesi kubwa sana za wazazi ambao wanafanya abortion, wanatoa mimba. Na utasikia nakwambia ni damu tu, ni damu tu. Ni matokeo ya kutokutambua kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yeye anafikiria yalikuwa tu ni matokeo ya yale mahusiano tuliyokuwa nayo faragha, ndio maana ametokea. Bahati mbaya, ajali kazini. Hakuna zawadi ya bahati mbaya, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa watu wakisema ni damu tu, andiko linasema uhai u katika nini? Katika damu. Kwa hiyo huyu mama anatengeneza namna ya kuokoa maisha badala ya wazazi kutengeneza namna ya kuwalinda watoto wao wasishambuliwe, wasiangamize. Hatari ni kwamba waweza kuwaacha watoto washambuliwe au kwenda mbali zaidi kuwaangamiza wao wenyewe. Fungu la 4. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akaona kile kisafina katika maji, akamtuma mjakazi wake kwenda kukileta. Sasa sikiliza, haikuwa bahati mbaya binti Farao kutoka katika ikulu ya Misri kwenda kuoga mto. Na hata hivyo najiuliza, binti Farao, binti wa kifalme, wanaishi katika himaya ya ikulu na kuoga mtoni wapi na wapi? Ni vitu ambavyo havikaribiani, hakuna ukaribu wowote kati ya ikulu ya Magogoni eti mtu anaenda kuoga baharini. Kwa sababu nataka niwaambie, haikuwa bahati mbaya. Kulikuwa na nguvu na msukumo wa kiungu uliomsukuma binti Farao, pamoja na kutokuwa na kawaida ya kuoga katika mto Nile, maana una mambo wakali, lakini nguvu ya kiungu inamsukuma, nenda mtoni, nenda mtoni, nenda mtoni. Haikuwa bahati mbaya, maana mtoni kuna ukombozi unapaswa kufanyika. Mungu aliyemleta Musa aweza kumlinda na kumtetea, japo familia ya Farao inataka kumwangamiza, lakini Mungu anaitumia familia ya Farao kumkomboa Musa huyo huyo. Sikiliza. Na wajakazi wake wakatembea kando ya mto. Sasa wajakazi wana kazi maalum ya kumlinda binti Farao, lakini ni kana kwamba nguvu fulani hivi inawapushi kutembea tembea, inawapushi kutembea tembea. Na katika kutembea tembea ni kwa sababu kuna kitu wanapaswa kukiona. Nguvu ya kiungu. Nataka niwaambie, aliyewaleta watoto duniani ndiye anayeweza kuwalinda. Ndiye anayeweza kuwalinda. Sikiliza. Naye akakiona kile kisafina katika maji. Akakiona. Bado nasukuma kuamini kwamba ilikuwa ni nguvu ya kiungu iliyompushi binti Farao apeleke uelekeo wake katika kisafina. Maana angeweza kuangalia sehemu yoyote ambayo haina kisafina, lakini nguvu ya kiungu bado inampush aangalie kitu ambacho Mungu anataka akiangalie. Anapokiangalia, akamtuma mjakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Ibrania. Sikiliza, binti Farao anajua biashara ambayo baba yake ameianzisha ya kuwaua watoto wa Kiebrania wa kiume, Lakini tazama jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu. Anamfanya mwanamke huyu binti Farao ambaye familia yake imejaa ukatili na maonevu, leo binti Farao ndiye ambaye anaonyesha huruma kwa mtoto Musa. Nasadikishwa kuamini kwamba aliyemfanya Mungu aliyemfanya binti Farao kuwa na huruma, nguvu ya kuwa na huruma kwa Musa aliileta Mungu kwa binti Farao. Maana sio kawaida yao, wamejaa ukatili wa Misri. Lakini Mungu akamchochea kuwa na huruma, pamoja na kwamba alijua huyu ni Mwebrania, lakini ndiye ambaye akamhurumia, maana mzazi wake ana vita na Waebrania, lakini akamhurumia. Basi sikiliza, umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, na huyu anaitwa Miriam, very clever, binti ambaye ana akili sana. Anapomweka Musa katika mto Nile, si tu aliwe na mamba, lakini kwa imani anaamini lolote linaweza kutokea. Na kwa sababu anampenda mtoto, Miriam hakai mbali, hachezi mbali, anazunguka tu karibu karibu. Wakati binti Farao huyu mtoto anajitokeza Miriam. Na hata hivyo Miriam hakuwa pale kwa bahati mbaya, ilikuwa tu ni Mungu, baki hapa, una mission ya kufanya, una utume hapa. Anamwambia hivi, je, niende nimwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako? Anaposema katika wanawake wa Kiebrania, wapo wanawake wengi. Anasema, je, nikamwite mlezi? Sio nikamwite mzazi wa huyu mtoto. Na naamini kwamba aliyempatia uwezo wa kuchagua maneno sahihi ya kuzungumza Miriam ni Mungu. Maana angeweza kumwambia nikakuitie mzazi wa huyu mtoto. Asa Miriam naye ni mjinga, mchome mdogo wake, hawezi. Nikutafutie mlezi, maana mlezi aweza kuwa yeyote hata kama sio mzazi. Binti Farao fungu la 9 anasema nenda kamwite. Hata kama ungekuwa ni wewe, tuseme sasa sio Miriam, hata kama ungekuwa ni wewe, ungeenda kuchagua tu mzazi yoyote? Hello? Hello? Ungeenda tena kwamba sasa wewe uwe mlezi unaitwa. Miriam ana akili, anaenda direct kwa mama wa mtoto, mama yake. Mama, lile dili letu tayari, twende. Anapomleta binti Farao anamwambia hivi, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe. Sio kwamba binti Farao hakuwa na maziwa yale ambayo mtoto huwa ananyonya, alikuwa nayo tena mawili, lakini anamwambia hivi, ukaninyonyeshe nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie, huyu mama alikuwa anatafuta nafasi nzuri ya kumlea mtoto wake. Mazingira hayakuwa rafiki. Leo kwa amri ya binti Farao anapata faida mara ngapi? Kwanza, kumlea mtoto wake katika namna ya uhuru bila wasiwasi, namba moja. Namba mbili, na malipo juu yake. Katika somo letu linalosema katika mbawa za Kristo ndiyo mahali pekee palipo salama, wapendwa. Yule mama kwa sababu alijua hatari ya watoto wa Kiebrania wa kiume wanaangamizwa, Akatengeneza namna ya kumficha mtoto na Mungu akamsaidia, mtoto akawa salama mpaka akaja kuwa mkombozi wa Israeli. Nataka niwaambie, tunapoishi katika dunia hii, hasa katika nyakati hizi za mwisho, wapendwa, nataka niwaambie watoto wetu hawako salama, maana ibilisi shetani hutamani kuangamiza watoto wetu kupitia njia mbalimbali, iwe ni nguvu za giza, iwe ni mitandao ya kijamii, iwe ni utandawazi, jambo lolote ambalo haliwasaidii watoto kuwa karibu zaidi na Mungu, kusudi lake ni kuwaangamiza. Usalama wetu ni kwa Kristo peke yake. Ndiyo maana kama wazazi tunapaswa kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama kiroho. Daima watoto wetu watembee chini ya uvuli, chini ya uwepo wa Mungu wa mbinguni. Ndio usalama wao. Wawapo nyumbani, wachezapo, waendapo shuleni, ombea watoto wako, Mungu awalinde na kuwatunza, maana shetani ana hasira na watoto. Nataka niwaambie, yule ambaye aliwaleta kama zawadi hapa duniani ndiye ambaye aweza kuwalinda. Ndiye ambaye aweza kuwalinda. Lakini nataka niwaambie wazazi mlioko hapa, hauwezi kuhakikisha usalama wa mtoto wako katika mbawa za Kristo kama wewe uko nje ya mbawa za Kristo. Na huwezi kuwa nje ya mbawa za Kristo na mtoto wako ukamhakikishia usalama wa Kristo. Ni mpaka uwe chini ya ulinzi, uwe chini ya himaya, uwe chini ya uwepo wa Kristo. Ndiyo maana na mtoto wako atakuwepo katika mbawa za Kristo. Ni mzazi yupi ambaye atakuwa salama daima, atazungukwa na anga hewa la uwepo wa Yesu Kristo, alafu mtoto wake yuko nje? Hakuna. Yokebed akamficha Musa kwa miezi mitatu. Tuwafiche watoto wetu katika mbawa za Yesu Kristo. Kwa njia ya maombi, tuwaombee watoto wetu, tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Peke yake ndiye ambaye aweza kuwalinda na kuwafanya kuwa bora katika dunia hii na katika dunia ijayo. Mchana wa leo nina wito na ninatamani kuomba kwa makundi mawili kama sio matatu. Nitaomba kwa wazazi, wazazi wenye watoto walioko hapa na wazazi ambao wana watoto lakini hawako hapa kwa sababu yoyote ile, iwe ni masomo lakini hawako hapa. Kwa sababu ni sabato ya watoto, ninawiwa, ninaguswa kuwaombea na nitalifanya hilo hapa. Moja, mbili, natamani kuomba kwa wazazi ambao kwa sababu yoyote ile hawajajaliwa kupata zawadi ya mtoto au watoto. Na watoto nimesema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ziko nyakati kwenye familia tunapokosa hii zawadi, kama ni mume mara nyingi ameishia kumwangalia mke wake, yaani zaidi ya hapo haoni kitu kingine, kumuona mke kama sababu. Afanye nini ambacho hajakifanya ili apate mtoto? Au shida kuonekana ni mme, huyu mume afanye nini ambacho hajakifanya ili mtoto apatikane? Elkana na mke wake Hana wamekaa kwa muda mrefu hawajapata mtoto. Muda mrefu, sio kwamba walikuwa hawalali pamoja, sio kwamba walikuwa hawaishi pamoja, walikuwa hayo yote walikuwa, lakini hawakuwa na mtoto. Hana akaenda hekaluni, akamlilia Mungu, akamwomba Mungu, maana anajua mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Akamuomba. Walienda Shilo kufanya ibada. Walipomaliza kufanya ibada wakarudi nyumbani. Andiko linasema Elkana akamjua Hana mkewe, Hana akapata ujauzito. Lakini Sio kwamba alikuwa hajawahi kumjua hapo kabla. Kuna kitu cha ziada katika upatikanaji wa mtoto, na hicho kitu cha ziada ni nguvu za kiungu kuachiliwa juu ya wazazi, mume na mke. Natamani tumuite Mungu tena mchana wa leo. Wale ambao ni shauku yao kwamba tunatamani sisi kwanza wazazi tuwe chini ya mbawa za Kristo, tuwe chini ya uwepo wake, sisi na watoto wetu na familia zetu, maana ndio usalama pekee. Na tutakapokuwa salama katika hayo, nataka niwaambie twende popote, twende popote, maadamu Bwana yu upande wetu, hakuna lililo juu yetu. Tutafanikiwa duniani tunapojiandaa na maisha ya umilele kule mbinguni pamoja na familia zetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Mzazi, tafuta mtoto wako alipo, mshike mkono, njoo naye hapa. Na wazazi ambao wote, wazazi ambao ni wazazi na wasiokuwa wazazi, ni wanandoa, natamani Bwana watendee kitu katika maisha yao. Tafadhali pigeni hatua, tafuta mtoto wako. Yaani hivi, anza kunyanyuka, mwangalie mtoto wako kama yuko hapa, njoo naye, mshike mkono. Tamani tuombe. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kuwaombea basi. Mzazi au mlezi, mzazi au mlezi, na wale ambao mko nje, wazazi tafadhali ingieni. Inapendeza kama mpo baba na mama. Baba, usimsukume mama peke yake, nenda, njoo na mke wako, mshike mtoto wako au watoto wenu. Tamani tuombe mchana wa leo. Tuna eneo kubwa, tafadhali sogeni huku, sogeni huku, sogeni kabisa huku. Wazazi pandeni kabisa mbele huku. Asiwepo mtoto ambaye hana mzazi. Waweza kuwa mzazi au mlezi. Ikiwa umekuja na mtoto, usimwache peke yake. Wazazi pandeni mbele kabisa huku. Pianisti tafadhali waweza ku. Na wazazi ambao kama unajua mtoto wenu bado yuko tumboni, ni mtoto, njooni hapa, njooni. Eneo letu ni kubwa, mwaweza kupanda mbele kabisa huku. Kwako tuna taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake. Tuimbe. Hidi kubariki wenye haja. Tusimame wote. Huagiza tumwende, tutegemee neno lake, hivyo Mwe tiwa saa tamu. Beti la tatu tutazidi kuingia. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia imana tutamwona saa tamu. Hakikisha umemshika mtoto wako. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa wote wenye mwili, kama linenavyo neno lako, asante kwa nafasi ambayo umetupatia tena mchana wa leo. Asante kwa sababu wewe unajihusisha na kujishughulisha sana na mambo yetu. Asante kwa kutuleta tena katika kanisa lako kukuabudu wewe unayestahili kuabudiwa. Pokea ibada yetu. Asante maana umenena nasi kwa njia ya nyimbo, umenena nasi pia katika neno lako. Asante kwa sababu wewe haujakoma kuwa miongoni mwetu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninakuomba Baba mbinguni ukatusaidie sisi ambao ni wazazi, ukatupatia zawadi ya watoto. Tukumbushe daima tujue si matokeo ya nguvu zetu sisi wazazi, bali ni baraka kutoka kwako. Tukawalee watoto wetu katika kicho, tukawalee watoto wetu tukikusikiliza wewe katika maelekezo yako unavyotamani tuwalee watoto wetu, kuwahudumia. Tusaidie Yesu Kristo, tukaaksi tabia yako na watoto wetu wakajifunze kwetu mapenzi yako. Na waombea wazazi wote wa kanisa hili la Ushindi, wasaidie katika malezi yao. Watoto wao endelea kuwalinda na kuwatunza. Shetani anapowashambulia kwa namna mbalimbali, iwe ni nguvu za giza, yawe ni magonjwa, jambo lolote, Baba wa mbinguni, watoto hawa wakalindwe na wewe Yesu Kristo, maana una makusudi na uwepo wao katika dunia hii. Makusudi hayo yakatimie kwa utukufu wa jina lako. Wasaidie katika masomo yao, wajalie kuwa na upeo mkubwa wa maarifa, wape akili, wasiwe wajinga, wape wepesi wa kuelewa wanapofundishwa nyumbani, wanapofundishwa shuleni. Wape baraka Yesu Kristo, neema yako ikawe juu yao. Wabariki wazazi wao wanapofanya jitihada kama wazazi kuwalea watoto hawa, jitihada hizo zikaunganike na nguvu zako na matokeo chanya yakatokee kama matokeo ya ushirikiano. Wapo wazazi ambao wanaomba kwa ajili ya kupata watoto. Yesu wa huruma, ninakusihi tena, wewe uliye muumbaji, tenda kitu kwa wazazi hao kama ulivyotenda nyakati zilizopita, na unajitambulisha wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Ni kweli kabisa, ndivyo ulivyo.
Wewe ni Mungu asiyewezekana, watendee kitu kwa utukufu wa jina lako. Sabato ya leo ya watoto ikawe historia katika familia fulani. Neema yako yatosha, tubariki na kutusaidia. Hata sisi ambao tunajiandaa kwa wazazi baadaye hapo, tuandalie watoto walio bora. Bariki kanisa la Ushindi, viongozi wake, wazee wa kanisa, mchungaji, wakuu wa maidara, waumini na washiriki, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, waimarishe katika maisha yao kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.